Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna binuri alfahmi wa tuwaddihu lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka allamul ghuyubi. Ndugu Waislamu, wiki hii tunakumbushana na kuelekezana masala ya Ijumaa. Masala tunayozungumza hapa ni yanahusiana na Ijumaa, na jana tuliyezungumza zile idadi zinazotakiwa za watu katika Ijumaa tuliyesema jana. Ama leo sasa tutaingia katika masuala yanayohusiana na hutuba. Hutuba zinazosomwa siku ya Ijumaa, na yenyewe hutuba nayo na mipango yake, lazima ikamilishe hiyo mipango. Kwa hivyo leo tutazungumzia hutuba, kwa sababu wiki iliyopita tulizungumzia sunna za Ijumaa. Sasa mara hii tunazungumzia hutuba ya Ijumaa. Kitabu chetu ni ala madhhab al-Imam Shafi'i. Anasema mwenye kitabu chetu hiki, wa faraidhuha thalathatun, faradhi za Ijumaa, yani nguzo za Ijumaa ni tatu. Khutbatani, kwanza ni hotuba mbili, yaqumu fihima wa yajlisu bainahuma. Kwenye hutuba hizi mbili, ule msoma hutuba anatakiwa asimame kwenye hizo hutuba zote mbili, na katikati ya hutuba mbili hizi akae. Sasa hili la namna hii, wanazuoni wasiokuwa madhhabu Shafi wamesema namna gani? Lengo na madhumuni ya kueleza hivi ili tusio Waislamu tunafarikiana na kuchukiana kwa sababu ya vitu vidogo tu ambavyo wanazuoni wetu wametofautiana, ili tuwe kitu kimoja. Hivyo basi, wakhtalafu fil khutbati hal hiya shartun fi sihhati salah, wametofautiana wanazuoni wetu, je, hutuba ni sharti ili swala ya Ijumaa isihi? Si sharti. Wa rukunun min arkaniha amla, je, hutuba ni nguzo katika nguzo za hii swala ya Ijumaa au hapana? Fadhahaba aljumhuru, jamhuri wamekwenda na kutufahamisha ila annaha shartun wa ruknun, hutuba ni sharti na ni nguzo ya Ijumaa. Waqala qaumun, wako wanazuoni wengine wameeleza na kutufahamisha innaha laysat bifardin, hutuba si nguzo. Minhum al-Hasan al-Basri wa Daud al-Dhahiri wal-Juwaini. Katika waliokwenda namna hiyo ni mwanachuoni anaitwa al-Hasan al-Basri na hawa wengine tuliowataja. Sisi tutakwenda na madhhab ya jamhuri iliyosema kusoma hutuba siku ya Ijumaa ni nguzo na ni sehemu katika swala ya Ijumaa. Tunakwenda hivyo. Ikitokea mtu akakwambia kinyume na hivyo, basi elewa hayo ni madhhab sio ya jamhuri. Wakhtalafa alladhina qalu biwujubiha, lakini wanazuoni hawa wametofautiana waliosema kwamba hutuba ni lazima fil qadri almujzi minha, kiasi kinachotosheleza cha hiyo hutuba kiwe namna gani, kwa kiasi gani ndio itoshe hiyo hutuba. Sawa sawa Waislamu. Na je, pia kusoma hutuba kwa Kiswahili yafaa haifai? Yote tutayagusa humu. Haya, qala Ibn al-Qasim huwa aqallu ma yantaliqu ismu khutba, uchache hutuba ili iwe hutuba kiwango chake ni kile tu kwamba jina hutuba litafaa kwamba hii kweli hutuba, fi kalami al-arabi, katika maneno ya Waarabu yanayoanziwa bihamdillahi rabbil alamin. Hivyo ndivyo mwanachuoni huyu alivyosema Ibn al-Qasim. Qala ash-Shafi'i, al-Imam Shafi'i amesema, ambayo ndio sisi ni wafuasi wa madhhabi hii, aqallu ma yujzi'u min dhalika khutbatani, uchache unaotosheleza katika hutuba hizi mbili, yakunu fi kulli wahidatin minhuma qaima, msoma hutuba katika hizi hutuba mbili zote anatakiwa asimame.
Wayafsilu ihdahuma al-ukhra bijalsatin khafifatin, na atenganishe kati ya hutuba hizi mbili kwa kukaa katikati ya hutuba. Hutuba ya kwanza akishamaliza kuisoma anakaa kidogo, alafu ndio anasimama anasoma hutuba ya pili. Na ndivyo tunavyofanya, si ndivyo bwana? Haya, yahmadu llaha fi kulli wahidatin minhuma, katika kila moja ya hutuba lazima aseme alhamdulillahi rabbil alamin fi awwaliha, katika mwanzo wa hutuba. Wayusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na amswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Haya, wayusi bitaqwa llahi, na msoma khutba aseme usikum bitaqwa llah, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu. Wayaqra'u shay'an min alqur'ani fil ula, na asome chochote katika Qur'ani kwenye hutuba ya kwanza. Wayad'u fil akhirah, na kwenye ile hutuba ya mwisho aombe dua ya kuwaombea waumini, wa kuwaombea Waislamu kheri, kuwaombea Waislamu waondokane na nakma na adhabu na shida. Haya ndiyo anatakiwa ayafanye msoma hutuba wetu anatusomea hutuba. Ukiona haya hayapo, hutuba hiyo haikubaliki, na kama haikubaliki huenda ikapelekea na hiyo Ijumaa yenyewe ikawa hakuna kitu. Haya, wa min shuruti sihhati aljumaa an yataqaddama minha khutbatan, kama tulivyoeleza katika masharti ya Ijumaa tangulie hutuba mbili. Wa an Jabiri ibn Samra annahu sallallahu alaihi wasallam kana yakhutubu khutbataini, imepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume kuwa Mtume mwenyewe alikuwa anasoma hutuba mbili, yajlisu bainahuma, anakaa katikati ya hizo hutuba mbili. Wa kana yakhutubu qaiman, na alikuwa Mtume anahutubu hali ya kuwa akasimama. Wa fi riwayatin anhu annahu sallallahu alayhi wasallam kana yakhutubu khutbataini yaqra'u alqur'ana wa yudhakkiru an-nasa, Mtume alikuwa anasoma hutuba na anawakumbusha watu katika kufanya mema, acheni haya, fanyeni haya, Uislamu unataka hivi. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akihutubia. Haya, sasa tunaingia kwenye hutuba yenyewe iwe namna gani? Leo tutajifundisha hutuba tu ya Ijumaa. Walilkhutbati khamsatu arkan, hutuba ina nguzo tano. Kwanza hamdullahi wa yataayanu lafdhul hamdu, kwanza ni kusema alhamdulillah, na yalazimika msoma hutuba asema alhamdulillah. Kama haikusemwa alhamdulillah, hutuba hiyo haikubaliki. Pili, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, msoma hutuba anatakiwa amswalie Bwana Mtume, na ndio anasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam. Ile ni nguzo ya hutuba. Kama msoma hutuba hakuweka vitu hivi, hutuba hiyo batili. Haya, wayataayanu salatu lafdhu as-salatu, na katika tamko la kumswalia Bwana Mtume inalazimika aseme as-salatu ala nabi, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu, hivi atamka neno hilo. Tatu, walwasiyatu bitaqwa llahi, anatakiwa aseme usikum bitaqwa llah. Qala Imamu al-Haramain, al-Imamu al-Haramain mmoja katika wanazuoni wakubwa anasema wala yakfi al-iqtisaru ala at-tahdhiri min al-ightirar bid-dunya wa zakharifiha, haitotosheleza yule mtu wa hutuba akatuhadharisha tusihadaike na ulimwengu, tusihadaike na mali, tusihadaike na kadha kadha. Haya, msoma hutuba akaishie kwenye haya. Imam al-Haramain anasema haitotosha kuwa hiyo ni hutuba, bal la budda min al-hamli ala ta'ati llahi ta'ala, lazima msoma hutuba awahamasishe waumini wake katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal mani min al-maasi, na kuzuia maasi yasifanyike. Walau qala, lau msoma hutuba atasema atiu llaha kafa, atasema mtiini Mwenyezi Mungu kwa Kiarabu itatosha. Kisha addu'a lilmu'minin, katika nguzo ya hutuba ni kuwaombea dua ya kheri waumini. Wa huwa rukunun ala sahih, hii ni nguzo katika kufuatia kauli sahihi. Wala tasihu alkhutba, hutuba haitoswihi bidunihi, bila ya dua ya kuwaombea waumini. Mwishoni mwa hutuba, kama msoma hutuba haleti dua ya kuwaombea waumini, Elewa hiyo hutuba hiyo ishakuwa mbovu.
Elewa hiyo hotuba hiyo ishakuwa mbovu.
Haya, na hii dua wa huwa makhsusun bithania inahusika kwenye hutuba ya pili.
Na hii dua wa huwa makhsusun bithani, inahusika kwenye hotuba ya pili.
Tukimalizia, hatuchukui muda mrefu, tumesema tunazungumza hutuba tu.
Tukimalizia, muda mrefu tunazungumza hutuba tu.
Pia qiraatu shay'in min alquran, msoma hutuba asome chochote katika Quran.
Pia qiraatu shay'in min alquran, hutuba asome chochote katika Quran.
Wa aqalluhu, uchache wa hiyo Quran, ayatun wahidatun, ni angalau aya moja.
Wa aqallu, uchache wa hiyo Quran, ayatun wahidatun, angalau aya moja.
Nassa alaihi Shafi'i, ametamka wazi hayo alimamu Ash-Shafi'i.
Nassa alayhi Shafi'i, ametamka wazi hayo alimamu Ash-Shafi'i.
Wakhtalafa fi mahali alqiraati, lakini wametofautiana wanawazuoni aya hii isomwe wapi?
Wakhtalafa fi mahali alqiraati, lakini wametofautiana wanawazuoni aya hii isomwe wapi?
Fi mahali alqiraa.
Mahali alqiraa.
Wasahihu alladhi nassa alayhi Shafi'i fi al-Umm, kauli sahihi aliyotamka Imam Shafi'i katika kitabu chake al-Umm, amesema annaha tajibu fi ihda alkhutbataini la biainiha, hiyo aya isomwe katika moja ya hutuba mbili, lakini sio kwa kusema lazima hiyo hutuba ya kwanza ndio usome aya au hutuba ya pili.
Nassa alayhi Shafi'i fi al-Umm, kauli sahihi aliyotamka Imam Shafi'i kitabu chake al-Umm anasema annaha tajibu fi ihda al-khutbatayn la bi'ainiha, hiyo aya katika moja lakini sio kwa kusema lazima hiyo hotuba ya kwanza usome aya au hotuba ya pili, yoyote ukisoma aya sahihi, hamna tatizo.
Yoyote ukisomwa aya sahihi tu, hamna tatizo. Tunaelewana Waislamu eh?
Tunaelewana Waislamu eh?
Hadhihi arkanul khutba, hizi tulizozisema hapa ndio nguzo za hutuba.
Hadhihi arkanu khutba, hizi tulizosema hapa ndio nguzo za hutuba.
Ama shurutuha, ama masharti ya hutuba, na ndio ya mwisho kwa leo tutaeleza.
Ama shurutuha, ama masharti ya hutuba, na ndio ya mwisho tutaeleza.
Fasittatun, yako sita.
Sita yako sita.
Alwaktu, hutuba inatakiwa ichunge wakati.
Alwaqtu, hutuba inatakiwa ichunge wakati.
Wa huwa baada zawali, hutuba ianze kusomwa baada ya jua kupindukia kwenye nusu ya pili ya mchana.
Wa huwa baada zawali, hutuba ianze kusomwa baada ya jua kupindukia kwenye pili ya mchana, yaani mchana ugawa kwa mbili,
Yaani mchana ugawa kwa mbili, utakuta huku kuna masaa 6 na huku kuna masaa 6.
kuna masaa 6.
Sasa ile jua lipindukie upande wa pili kuanzia saa 7 au kuanzia saa 6 na dakika 45, pale jua limepindukia upande wa pili.
Sasa ile jua lipindukia upande wa pili kuanzia saa 7 au kuanzia saa 6 na dakika 45 pale jua limepindukia upande wa pili.
Hapa hutuba ndio ianze kusomwa.
Hapa hutuba ndio ianze kusoma, lakini kama hutuba itaanza kusoma kabla ya jua halijapindukia upande wa pili, hutuba hiyo ni batili.
Lakini kama hutuba itaanza kusomwa kabla ya jua halijapindukia upande wa pili, hutuba hiyo ni batili. Sio hutuba hii tunasema Kiswahili hapa, hutuba ile inayopanda pale katika mimbari.
Sio tunasema Kiswahili hapa, hutuba ile inayopanda pale katika mimbari, Kiswahili hapa tunatafsiri, hii si hutuba, hii ni tafsiri.
Hii tunasema Kiswahili hapa tunatafsiri tu. Hii si hutuba, hii ni tafsiri. Hutuba na ile mama akipanda pale ndio hutuba.
Hutuba ile akipanda pale ndio hutuba.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Ile hata ukianza saa 5 kuwafahamisha watu, wewe sema tu.
Ile hata ukianza saa 5 kuwafahamisha watu, wewe sema tu, lakini hutuba ya inozingatiwa ni ile ya baada ile adhana inasomwa alafu isomwe baada ya jua
Lakini hutuba ya inozingatiwa ni ile ya baada ile adhana inayosomwa alafu isomwe hutuba, ile isomwe baada ya jua kupinduka sehemu ya pili. Haya, baada ya wakati, fala yasihu taqdimu shay'in minha alayhi, hairuhusiwi kuitangulia hutuba, kuitanguliza kabla ya muda huu tulioeleza.
Haya, baada ya wakati, fala yasihu taqdimu shay'in minha alayhi, hairuhusiwi kuitangulia hutuba, kuitanguliza kabla ya muda huu tulioeleza.
Lakini pia taqdimu alkhutbataini ala salati, hutuba mbili zinatakiwa zitangulie kabla ya swala, tofauti na Idi.
Lakini pia takdimu khutbataini ala salati, hutuba mbili zinatakiwa zitangulie kabla ya swala, tofauti na Idi.
Idi inatangulia swala alafu yaja hutuba.
Idi inatangulia swala alafu yaja kwenye swala ya Ijumaa yatakiwa hutuba mbili alafu ije swala.
Huku kwenye swala ya Ijumaa yatakiwa hutuba mbili alafu ije swala. Ehe. Tatu katika masharti ya hutuba, alqiyamu fihima ma'a alqudrati, ni kusimama katika hutuba hizi mbili, lakini kwa mwenye uwezo, kama hawezi atakaa.
Tatu katika masharti ya hutuba, alqiyamu fihima ma'a alqudrati, ni kusimama katika hutuba hizi mbili, lakini kama hawezi atakaa.
Nne, aljulusu bainahuma, ni kukaa kati ya hutuba hizo mbili.
Nne, aljulusu bainahuma, ni kukaa kati ya hutuba hizo mbili.
Na tano, awe yuko tahara huyu msoma hutuba, asiwe na hadathi kubwa wala asiwe na najis, yani katika mwili wake, katika nguo zake na sehemu ile aliyosimama ya kusomea hutuba.
Na tano, awe yuko tahara huyu msoma hutuba, asiwe na wala asiwe na najisi, yani katika mwili wake, katika nguo zake na sehemu ile aliyosimama ya kusomea hutuba.
Haya,
Haya,
mengine sita, rafu sauti bihaithu yusmau 40 min ahli alkamali, sauti ya msoma hutuba ainyenyue kiasi watu 40 waisikie ile hutuba.
sita, rafu sauti bihaithu min ahli alkamali, sauti ya msoma hutuba ainyenyue watu 40 waisikie ile hutuba.
Wakati anapoanza kusoma hutuba, msoma hutuba anatakiwa hapa watu wako 40.
Wakati anapoanza kusoma hutuba, msoma hutuba anatakiwa hapa watu wako 40, sio unaanza kusoma ile hutuba ile wakati hapa kuna watu 40 wakamilike ndio ianze kusomwa hutuba.
Sio unaanza kusoma ile hutuba ile wakati hapa kuna watu wachache. Watu 40 wakamilike ndio ianze kusomwa hutuba. Wa hal yushtaratu kaunuha arabiyya, hutuba ni sharti iwe kwa Kiarabu au hata kwa Kiswahili?
Wa hal yushtaratu kaunuha arabia, hutuba ni sharti iwe kwa Kiarabu au hata kwa Kiswahili?
Sawa sawa, lakini
Sawa sawa, lakini
maana hapa napo patamu kidogo.
maana hapo patamu kidogo.
Asahihu naam, kauli sahihi lazima iwe kwa Kiarabu.
Asahihu naam, kauli sahihi lazima iwe kwa Kiarabu.
Linaqli alkhalafi ani salafi dhalika, kwa sababu hivi khalaf na wamepokea kutoka kwa salafu salih kwamba hutuba tokea wakati wa Mtume wa masahaba wa tabi wa tabi tabina wa aima inasomwa Kiarabu, hutuba haisomwi Kiswahili.
Khalafi salafi dhalika, kwa sababu hivi khalaf wamepokea kutoka kwa salafu saleh kwamba hutuba tokea wakati wa masahaba watabi watabiina wa aima inasomwa Kiarabu, hutuba haisomwi Kiswahili.
Kama tukienda na hoja ya kusema sasa si hutuba isemwe tuelewe, tutakwenda pia kwenda kusema basi na katika swala tukaseme si zile tuseme Kiswahili, alhamdu tuseme Kiswahili, Kukiruku useme Kiswahili, atahiyatu useme Kiswahili, si uelewe unachokisema?
Kama kusema sasa hutuba isemwe tuelewe, tutakwenda pia kusema basi na tukaseme tuseme Kiswahili, alhamdulillah Kiswahili,
Si mnanielewa Waislamu mnavyosema? Ehe. Kwa hiyo hutuba isome Kiarabu. Ehe. Hiyo ndiyo kaulu sahihi. Waqila la yajibu lihusuli lmaana, kuna waliosema maana ya hutuba itakuwa kwenye itapatikana kwenye maana ya lugha, kwenye lugha nyingine kama Kiswahili. Hiyo ni sighatu tamridh. Fala sahih, tukienda na kauli sahihi, lau lam yakun fihim man yuhsinu alarabiyya bilarabiyya, kama kutakuwa hakuna anayejua Kiarabu kukisoma katika hutuba vizuri, jaza bighairiha, itaruhusiwa na kufaa isomo hutuba kwa lugha hiyo ya wahusika. Wayajibu ala kulli wahidin, na kila mmoja katika Waislamu atalazimika an yataallamaha bilarabia, akajifunze hutuba kuisoma kwa Kiarabu. Fa in madat muddatu, kama utapita muda imkani taalimu, wa kuweza kujifundisha, walam yataallam ahadun, hakuna aliokwenda kujifundisha kusoma hutuba kwa Kiarabu, minhum, katika hao Waislamu, asau kulluhum, wote watapata watakuwa wamemwasi Mwenyezi Mungu na watapata madhambi. Wala jumaata lahum, na Ijumaa watakuwa hawana, bali yusalluna dhuhri.